Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Amma alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Na mimi nasoma sika hiyo hiyo, afu hii ndo dume sasa. Wewe ulichukua hela hapo, sasa na mimi nachukua vile vile. Wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun naru kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu 'adhaban nar wa qila lahum dhuqu 'adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Walanudhiqannahum minal 'adhabil adna dunal 'adhabil akbar la'allahum yarji'un. Waman adlamu mimman dhukkira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntakimun. Hii si kama maziwa. Asante. Maziwa. Hizi kwa zinasomwa na wazee zamani. Zamani wazee wale ndio ilikuwa sauti yao hiyo. Humu misikitini humu katika maeneo yetu haya sauti zilikuwa za kuswalishia mbili tu. Wanaswalisha kwa sika, na ukiwakuta washafuturu sasa unakumbana nao kwenye isha, kwenye tarawih, wanaanza na ijazi. Bismillahirrahmanirrahim. Nasikia hiyo? Unaswali utake usitake. Lakini sasa hivi mnatuswalisha sauti hata hazijulikani. Kwa hiyo tunakuja na stress zetu na tunaondoka na stress zetu, wakati Qur'ani hii ni dawa. Mswalihi Mtume Muhammad. Somo la sauti ni somo maalumu, na ndio maana kuna baadhi ya aya unaona kuna watu Mungu amewaua kwa sababu ya sauti, lakini kuna wengine amewapa uhai kwa sababu ya sauti tu. Fa arsalna ilaihim sarhan, kuna wale watu waliangamizwa kwa sauti. Kwa hiyo sauti ikiwa mbaya watu wanakufa. Maana yake sauti ikiwa nzuri watu wanapata uhai. Moja katika starehe za peponi ni kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'ani. Yaani hiyo peke yake ndo naingoja mie. Hii Qur'ani inasomwa na nani? Yaani moja katika starehe za peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atasoma Qur'ani. Sasa we ole wako ubaki huko, sisi tunasikiza Qur'ani ya Mtume, we uko huko. Mbaya sana. Yaani katika vitu vibaya ni hivyo hapo. Sawa sawa. Mtu mmoja aliuliza, nitajie mimi, yani siflana aljanna, nitajie pepo. Akajibiwa fiha rasulullah, peponi kuna mtume. Basi yani kosa kila kitu ni kile kitendo kwamba unakuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam wapi? Starehe tosha kabisa. Wewe unaonaje Sheikh Seman? Au kukaa na mimi tu unaona raha, je na mtume? Tumeanza hivyo leo darasa yetu. Tunarudia pale pajana kidogo kuunganisha.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Hii istifahamu al-inkari, ifahamu yani ni swali la kukanusha. Kuna sio kila swali mtu anataka kujua maana. Tizama wakati anakuuliza anapinga au anakuuliza anataka kujua, yao nayo ni maswali Au anakuuliza kwa maana ya kuthibitisha, kuna kuuliza kwa maana ya kukithirisha, sawa. Kuna kuuliza kwa maana ya kutukuza na kukubwiza, lakini kuna kuuliza kwa maana ya kudharau. Muda hatuna, tungekuwa tunao tungeelezea kila swali moja kwa mipito ya Qur'ani. Sawa sawa. Kwa mfano mtu unamwambia da, nimenunua simu mpya, alafu na mwenye simu mpya rafiki yangu Nokia, anakuambia kwa Nokia gani? Kwa Nokia gani bwana? Hii afanyaje? Ameidharau hiyo Nokia yako. Au nimepata simu mpya kabisa, anakuambia tumeona simu ngapi sisi bwana? Tumeona? Hakuulizi, maana yake keshaona simu nyingi za maana, hiyo yako si lolote si chochote. Hata Waarabu wana msemo wao, wanasema isal tafaquhan la tasal ta'annutan, au kwa jamu isalu tafaquhan la tasalu ta'annutan. Uliza kwa maana ya kutaka kujua, usiulize kwa maana ya kutaka kupinga. Yako maswali hayo. Anaweza mtu akaja akaanza kukutandika maswali, kumbe maana yake sio kama anataka kujua, bali anauliza kwa maana ya kutaka kukupinga. Sawa sawa. Lakini kuna mtu wakati mwingine anakuuliza kwa maana ya kukukumbusha. Kwa mfano, mwalimu kamchapa mtoto, siku ya pili akarudia kosa lile lile, akaambia wewe, si nilikupiga jana wewe? Unaona, si nilikupiga? Sijakupiga jana wewe? Hili swali gani? Maana kumbuka jana nilikupiga. Na mengineyo mengi. Ukisoma fani kama vile ya balagha na nyinginezo zinaonyesha mambo hayo. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu asema afaman kana mu'minan, hivi aliyokuwa muumini kamili, kaman kana fasikan, ni kama aliyokuwa muumini nusu. Swali hili Mwenyezi Mungu anauliza, hivi muumini kamili ni kama muumini nusu? Yani muumini asiyofanya madhambi ni sawasawa na muumini anayefanya madhambi? Hili sio swali. Karibu dokta. Hii maana yake Mwenyezi Mungu anakanusha kwamba hawafanani watu wawili hawa. Yule muumini mkamilifu wa imani yake iliyoambatana na matendo mema si sawasawa na muumini mwenye imani tu isiyokuwa na matendo. Tunaelewana vizuri eh? Maneno haya anayosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afaman kana mu'minan kaman kana fasika, hivi muumini kamili ni kama muumini fasik? Anajibu mwenyewe la yastawun, hawalingani sawa. Inaeleweka? Muumini sawa sawa halingani sawa na muumini nusu nusu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kidaraja na kithamani. Lakini hata sisi wenyewe pia huku tunafikiri tunaona hivyo hivyo.
Na kuna baadhi wengine wametumia hapa fasik kwa maana ya nani? Kafiri. Hivi muumini ni sawa sawa na kafiri? Jawabu, la yastawun, hawawi sawa. Basi katika kila kitu, katika mpaka kwenye hukumu kimungu, hata kwenye kisasi, katika kukaa, katika kutangulizwa, katika kuthaminiwa, katika kukubaliwa. Ushahidi kwa mfano, tumekutana na wawili, tunawataka watoe ushahidi. Mmoja muumini kikamilifu, lakini mwingine muumini asiyejielewa. Leo anaswali, kesho aswali, leo anafunga, kesho afungi. Tunataka watupe ushahidi, ushahidi utakaokubalika wa muumini kamili. Tumswalie Mtume Muhammad. Hawalingani sawa hata wanapoleta posa kwenu. Una mabinti, wakatokea watu wawili wanamposa binti mmoja, mwingine muumini kamili, mwingine muumini nusu nusu. Unaambiwa wewe, hao ni watu wawili wasiofanana kidaraja. Kama una haja ya kukuwakubalia posa, mkubalie huyo mwenye imani kamili. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio maana ya aya hizi jamani, eh? Yaani katika kuelezea kipaumbele, mpe kipaumbele huyo muumini mwenye imani kamili huyo, sawa. Watu wanataka uongozi, huyo anakwambia nichague mimi, kura yako nipe, na yule anakwambia kura yangu yako nipe mimi. Mpe huyo muumini kamili. Wamekuja watu wawili katika kutaka ajira, na wewe saa ingine ndio afisa muajiri. Kumbuka aya hii, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, jawabu la yastawun. Muajiri huyo, inaeleweka au unasema sema tu? Maana ya kuzisoma aya hizi, twende tukaishi nazo. Wewe hapo ulipokuwa meneja, mkurugenzi au basi nani wa kufanya naye kazi? Muumini kamili. Zakaria, umeelewa vizuri eh? Muumini kamili ndio ufanya naye kazi, muajiri yeye, kama kura yako mpe yeye, kama ili mradi tu ana imani kamili, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika angalio lake huyu ndo anamwangalia sana, na huyu ndo mwenye wepesi wa maisha. Kwa sababu gani? Kwa imani yake huyu ndio anapata misaada ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani inasema huko, Mungu anasema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ni Mungu anasema ni lazima mimi kumsaidia muumini. Na wewe unaanzisha biashara, umeanzisha duka, umeanzisha kiwanda, umenunua gari, si unataka msaada wa Mungu? Muajiri huyo mwenye msaada wa Mungu wa lazima. Wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Dunia iko hivyo na akhera kwake huyu bwana itakuwa ndio hivyo. Tumeelewana vizuri? Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, jawabu la yastawun. Kama unataka kumhurumia, muhurumie huyo muumini, sawa. Kisha akasogea mbele, Mungu akasema amma alladhina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wa. Ama wale ambao wameamini, ndo anataja muumini kamili sasa, mwenye imani lakini wa amilu salihat, na akatenda mambo mema. Imani iliyochanganywa na utendaji wa mambo mema. Falahum jannatul ma'wa, hawa wana mabustani ya ukazi.
mabustani ya ukazi. Nuzulan, hali ya kuwa ni andao kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bima kanu yaamalun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika mambo mema. Si nimeeleka? Hakusema Mwenyezi Mungu bima kanu yu'minuna, bima kanu, kwa waliokuwa wakiamini, bima kanu yaamaluna. Itamkeni hiyo aya na nyie mpate practice. Bima kanu yaamaluna, semeni. Hakusema bima kanu yu'minuna. Nini tofauti? Kumbe kinachompeleka mtu peponi sasa baada ya imani ni matendo. Imani tupu, imani tupu, imani tupu haikutii peponi. Naongea taratibu hivi kana kula ice cream, usijidanganye. Imani tupu, Zakaria, umeamini sana, lakini imani ile haina matendo mema, haikutii peponi. Mungu anasema falahum jannatul ma'wa nuzulan inda rabbihim bima kanu ya'maluna innal ladhina amanu wa amilu, hakika walioamini na wakatenda. Kutenda nini? As-salihati, matendo mema. Falahum jannatul ma'wa, watapata au wana wao mabustani ya ukazi wa milele, bima kanu ya'maluna, kwa waliokuwa wakiyafanya. Imani yako ndugu yangu uliokuwepo hapa, haraka sana nenda kaiongezee matendo mema. Imani tupu hutoboi. Tusemeni inshallah. Wengi tunadhani tushaamini kwamba sisi ni Waislamu inatutosha. Hapana, hapana, lazima imani iwe na matendo. Wenyewe wanakwambia dini hii ina nguzo tatu. Dini ina nguzo tatu, sawa? Dini ina nguzo tatu. Wewe unajua ngapi? Tano. Uislamu ndo una nguzo tano, lakini dini ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ya dini ni imani. Nini? Al-iman. Iman. Imani. Imani ndio inatangulia. Sawa? Imani ina nguzo sita. Nguzo ya kwanza ya imani na nguzo sita. Antu'mina billahi, kwanza kumwamini Mungu kama yupo, wa malaikatihi, na kuamini malaika kama wapo, wa kutubihi, kuamini vitabu vya Mungu kama vipo, wa rusulihi, kuamini mitume kama ipo, wa bil yaumil akhir, kuamini kama kiyama kuwa kipo, wa bil qadar, na kuamini qadari. Mambo mangapi haya? Sita. Mambo sita haya ndio yanaitwa imani. Haya mambo sita ndio yanaitwa nini? Imani. Kuamini yupo Mungu, malaika wapo, vitabu vipo, mitume ipo, na nini tena? Siku ya mwisho na qadar, mipango ya Mungu. Kwamba huyu muumini. Nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, al-Islamu, Uislamu, ambao nao una nguzo tano. Nguzo tano za Uislamu: shahada ya kwanza, ya pili kuswali, ya tatu kutoa zaka. Nitazungumzia leo kidogo hapa. Zaka ya tatu, nne kufunga, ya tano uhiji. Wengi Hatuna habari ya yale ya mwanzo, yale sita, tunadili na haya matano, tena nusu nusu. Hii nguzo ya pili ina nguzo tano: shahada, kuswali, zaka. Na hii kwenye zaka ndio nitagusia kidogo, imekuwa mtihani mkubwa sasa hivi. Hata na sisi tunakuwa viongozi ni masulun inda Allah. Waislamu hatuzungumzii kabisa masala ya zaka, ni makosa na tunayo kesi ya kujibu kwa Mungu. Zaka, Muislamu lazima utoe zaka. Yupi? Yule aliyokamilisha sharti. Miongoni mwa sharti ya zaka kukamilisha kiwango. Kiwango ni kama nini? Mtu mwenye kumiliki kwa sasa milioni 1 ambayo mwaka mzima imekaa akaunti hajaigusa, huyo ana lazima kuitolea zaka hiyo. Kwenye akaunti yako kama kuna milioni 1 au kwenye kibubu umeficha, maana wengine haweki hela mabenki wanaficha kwenye vibubu, milioni imekaa inapumua tu, hujaigusa, na maisha yako yanakwenda kama kawaida, unakula, unalala, unafanya mambo mengine, maisha yako mazuri, na ile milioni ipo tu, iko imelala tu. Hii lazima uitolee zaka. Tuli, umenisikia vizuri eh? Lazima utoe robo ya fungu la kumi, robo ya fungu la kumi, nayo ni bei gani? 25,000. Elfu hela ndogo tu. Yaani mwaka mzima una milioni yako umeitupa ta, uigusi. Tunakwambia ukifika tarehe kama ile ulioanza kuiweka ile ukamilika ile, tupe 25 ya Mungu, toa 25 hapo. Sasa umeweka milioni 2, bei gani? Milioni 3, milioni 4, Ndani ya milioni 4 tunataka laki yetu. Milioni 10, milioni 10 bei gani? 250,000. Ndani ya milioni 10 lete 250,000. Usipofanya hivyo dhambi unapata. Na ajabu leo mashehe sisi hatuzungumzi, nikiwemo na mimi. Sisi tunazungumzia ugomvi wetu mwezi, maulidi, nini kingine? Itima, kingine tarakini, kingine ndevu, kanzu, kata huku, buluza. Mambo ya kawaida kabisa, mambo ya msingi aliyotuambia Mungu tupambane nayo hatuna. Tunayo kesi ya kujibu. Hebu humu ndani onyesha mikono ambayo tunatakiwa tutoe zaka. Watu wengi wanafikiri zaka lazima uwe baharesa. Unajua nimetumia lugha hapo Baharesa uwe hivyo. Watu wengi neno baharesa wanajua ndo tajiri neno. Juzi juzi mtu mmoja kaniuliza, hivi Nyerere wa siku hizi ni nani? Yeye anajua neno Nyerere maana yake rais, kumbe ni jina tu. Humu ndani humu tunaotakiwa tutoe zaka wangapi? Mmoja mimi, nyie. Hebu onyesheni mikono jamani, tutaenda kuchomwa. Mimi nimo sababu mimi ninacho kimilioni lakini nakitolea mwenzangu. Haya haya haya. Hebu tunaanzisha mfuko wa zaka hapa Kichangani. Semeni inshallah. Ndio Uislamu. Ndio Uislamu. Hela hiyo tuikusanye iende katufanyie mambo yetu. Ubaya wake usipoitoa hela hiyo Mungu anaichukua. Sasa inategemea anaichukuaje, kwa hasira au vipi? 25,000 hivi tu limeonyesha mkono juu, onyesha kwa nguvu hivi, Na kujua mimi wewe umo. Mwamba umeonyesha? Onyesha bwana. Tukutane zaka yetu dokta, tukutane sisi wenyewe. Hivi kuna kafiri au Mkristo aliotukataza sisi kutoa zaka? Ndio kinachotukumba. Hatuna mahospitali mazuri, hatuna mashule mazuri, hatuna misikiti mizuri, hatuna madrasa nzuri, hatuna hata maskani nzuri, kwa sababu kila mmoja na kizigo chake kimetulia tu yeye na makosa. Ni makosa makubwa. Nazungumza sasa kama kiongozi, twendeni tukakae, tufikirie, tuchakate akili zetu, twendeni tukakamilishe Uislamu wetu. Huo ndo afamankana mu'minan kamankana fasika. Wewe nikisema Muislamu kamili, akili yako inasema kwenye kuswali tu na kufunga, kuhiji, kuacha madhambi. Mtaa huu ujioni, Mungu anaenda kuichukua pesa yako, ataenda kuichukua. Tizama wakati Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya zaka, anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tena kwa amri, oda, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua katika mali zao zaka ili iwasafishe. Manake ukiwa na hela hiyo na utoele hii zaka, basi bado mchafu. Sio mimi namnukuu mwenye zaka yake ambayo ni nani? Allah subhanahu. Kwa hiyo tunakwenda na kutu,